Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, kiongozi wa chama cha DCP namzungumzia Rigathi Gachagua amefunguka na kumrushia makombora ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga kuhusiana na hatua yake kutaka kufanyika kwa mazungumzo baina ya serikali ya Rais William Ruto na Wakenya. Akizungumza akiwa huko Marekani, Rigathi Gachagua amemshambulia Raila Amolo Odinga akisema kwamba Raila Amolo Odinga hana nafasi ya uongozi hapa nchini Kenya, akisema kwamba waliweza kufanya mazungumzo ya NADCO na hakuna mambo ambayo yaliweza kufanyika, akisema kwamba badala ya visa vya uhalifu kuweza kupungua, visa vya utekaji nyara viliendelea kuongezeka hapa nchini Kenya, huku Wakenya wakiendelea kuumia. Aidha, Rigathi Gachagua ameendelea kuwashauri vijana kuweza kuchukua kura ili kuhakikisha kwamba mwaka 2027 anamuondoa Rais William Ruto mamlakani. Hayo yanajiri wakati ambapo Raila Amolo Odinga ameweka wazi kwamba sasa kuna haja ya viongozi kuweza kuketi chini na vijana ili kufanya mazungumzo ya kuhakikisha kwamba wanatuliza taifa la Kenya, wakati ambapo mvutano unaendelea kushuhudiwa baina ya Wakenya na serikali ya Rais William Ruto. Hata hivyo, Rigathi Gachagua amepinga kauli ya Raila Odinga akisema kwamba hakuna haja ya kuweza kufanya mazungumzo na Rais William Ruto, akisema kwamba wakifanya mazungumzo watakuwa wanazima hatua ya Rais William Ruto ya kwenda nyumbani. La msingi hakikisha kwamba